Umuhimu wa umoja miongoni mwa pioneers wa mtandao wa Pi. Leo, nataka kujadili dhana muhimu ya umoja na kueleza kwa nini GCV Global Core Team inatoa kipaumbele katika juhudi zetu za elimu na maendeleo ya mfumo wa ekolojia. Nitautumia mfano wa hatua ya leo ya GCV Global Core Team kufuta cheti cha GCV cha Bwana Joaquin Alejandro Roveta ili kusaidia kuelezea mada hii. Pia nitatoa maelezo kwa pioneers wa jamii ya Kilatini ili kuepuka kupotoshwa. Ni muhimu kwamba mapendeleo ya kibinafsi yasivuruge jinsi tunavyoshirikiana na GCV ambassadors wenzetu na pioneers. Lengo letu la pamoja ni kufikia Open Mainnet kwa haraka na kwa ufanisi kupitia GCV. Kwa hiyo ni lazima kila mwanachama wa jamii ya pioneers afanye kazi kama kikosi kilicho imara. Kama GCV ambassadors, ni muhimu kuwaletea heshima na haki wenzetu bila kujali asili ya nchi yao. Tunapaswa kuhakikisha kila mtu anahisi thamani yake ndani ya jamii yetu. Wakati huo huo, kama GCV Global Core Team, tuna jukumu la kuwaongoza pioneers wetu kwenye mwelekeo sahihi. Tukiona GCV ambassador yeyote akitumia cheo chake kuwashawishi pioneers kwa malengo yasiyo mazuri au kujaribu kupuuza usimamizi wa Global GCV Ambassador, tunaliona hili kama tatizo kubwa linaloweza kudhuru jamii yetu. Katika hali kama hizo, tutalazimika kuzingatia kufuta vyeti vya GCV Ambassadors waliohusika. Ni lazima GCV Ambassadors waheshimu maelekezo na mwongozo wa viongozi wao wakuu ili kubaki kwenye mwelekeo wa lengo letu la pamoja. Zaidi ya hayo, maamuzi ya kumfukuza GCV Ambassador mwingine hayapaswi kufanyiwa kiholela na lazima yaidhinishwe katika ngazi sahihi. Katika mawasiliano ya awali, nimehimiza umuhimu wa kulinda jamii yetu dhidi ya watu wanaoweza kusababisha mkanganyiko au kudhoofisha juhudi za GCV Ambassadors kwa kuuliza maswali mara kwa mara au kutoa ushawishi hasi. Katika hali kama hizo, tunapaswa kuwatoa au kuwapiga marufuku. Hata hivyo, maamuzi ya kumwondoa GCV Ambassador yanapaswa kufanyiwa baada ya mashauriano ya kina na viongozi wa ngazi ya juu. Utaratibu huu unalenga kuzuia matumizi mabaya ya mamlaka na kujenga mazingira ya usaidizi. Ningependa kuchukua fursa hii kuomba radhi kwa uteuzi wangu wa awali wa Bwana Joaquin Alejandro Roveta kama mkuu wa GCV Argentina na baadaye kama mkuu wa Amerika ya Kusini. Mwanzoni, alionyesha juhudi na kujituma ambazo tuliamini zingekuwa msaada mkubwa kwa jamii ya Kilatini, hasa kwa kuzingatia changamoto zao za awali. Hata hivyo, nimebaini kwamba muda mfupi baada ya kuchukua nafasi yake kama GCV Ambassador wa Kilatini, Bwana Joaquin alimfukuza GCV Ambassador wa Colombia, Bwana Edier Alonso Rinco, kutoka katika vikundi vyao bila idhini sahihi kutoka kwa Global GCV Core Team, na alitumia vibaya jina langu kama msingi wa uamuzi huo. Ingawa Bwana Joaquin alisema alifanya hivyo kwa sababu ya uungaji mkono wa Bwana Edier kwa dhana ya Pi moja sawasawa na Pi moja, naamini ni muhimu kushughulikia masuala kama haya moja kwa moja na kwa ujenzi binafsi. Kama Bwana Joaquin aliona ugumu kushirikiana na Bwana Edier, angeweza kutafuta msaada wetu ili kushughulikia suala hilo kwa njia sahihi. Si sahihi kwa GCV Ambassador wa ngazi ya kikanda kumfukuza GCV Ambassador wa ngazi ya nchi aliyeteuliwa na Global GCV Core Team. Baada ya mazungumzo na Bwana Edier Rinco, aliyepata alama ya juu katika tathmini yake ya GCV Ambassador, alifafanua kuwa amekuwa akiunga mkono GCV na hajawahi kuunga mkono dhana ya Pi moja sawasawa na Pi moja. Kutokana na hili, ningependa kumwomba msamaha wa dhati Bwana Edier kwa usumbufu wowote uliosababishwa na hatua za haraka za Bwana Joaquin, na ninamkaribisha kuendelea na kazi yake kama GCV Ambassador wa Colombia. Ni muhimu kufafanua kwamba kujiuzulu kwake kulitokana na kutoelewana, kwani aliamini ni ombi langu, jambo ambalo si kweli. Ningependa kuzungumzia suala linalomhusu Bwana Joaquin na jamii ya Kilatini. Ni muhimu kwa mshikamano wa jamii yetu kwamba tupate suluhisho kuhusu hali ya Bwana Edier. Naamini ingekuwa vyema kwa Bwana Joaquin kutafakari msimamo wake na kutoa msamaha kwa uamuzi wake wa awali wa kumfukuza Bwana Edier kutoka kwenye kikundi na kumkaribisha tena ili kushirikiana katika jamii ya Kilatini. Kwa bahati mbaya, Bwana Joaquin ameonyesha kuwa hataki kufanya hivyo. Nimemshauri azingatie mwongozo wangu wa kukuza mshikamano ndani ya jamii ya Kilatini. Ikiwa hawezi kukubali roho ya ushirikiano na mshikamano, huenda tukalazimika kufuta cheti chake ili kudumisha uwazi na kuzuia mgawanyiko wowote. Kwa bahati mbaya, nimebaini kuwa Bwana Joaquin amejiuzulu kutoka Global GCV Core Team na kuniondoa katika vikundi vyote vya jamii ya Kilatini bila taarifa yoyote. Pia nimeona kwamba picha ya kikundi cha WhatsApp cha Kilatini imebadilishwa kutoka alama ya GCV kwenda Pi Network.
Mabadiliko haya yanaweza kusababisha mkanganyiko kwa pioneers wa Kilatini. Inasikitisha kuona kuwa inaonekana wengi wa jamii ya Kilatini wamepotoshwa kutokana na uongozi wa sasa. Tunaona maendeleo makubwa katika jamii za nchi kadhaa ambazo zinaelewa umuhimu wa mshikamano kwa mafanikio ya GCV na Open Mainnet. Ikiwa baadhi ya maeneo yataamua kuchukua mitazamo tofauti, inaweza kuwakatisha tamaa pioneers kushiriki kikamilifu. Hali hii inaweza kuwa na athari kubwa, kuhatarisha nguvu na uendelevu wa mfumo wa ekolojia. Kwa hivyo, Pi Core Team inaweza kuzipa kipaumbele maeneo yanayoonyesha hatari ndogo na mfumo imara wa ekolojia kwa mchakato wa haraka wa KYC na uhamishaji. Hatimaye, athari mbaya zitaathiri wale waliohusika. Ningependa pia kuwakumbusha baadhi ya wagombea wa GCV ambao hapo awali walishirikiana nami katika jamii ya Kilatini na kuchangia maarifa ya kielimu kupitia juhudi kama vile mwongozo wa wapambanaji, kuwa daima wanapaswa kukumbuka lengo lao. Kuchagua kufuata njia isiyo na tija kunaweza kuleta matokeo yasiyofaa kwa jamii yako. Hii ikiwa imesema, tunabaki wazi kwa uongozi wa watu bora kutoka jamii ya Kilatini ya GCV. Tumeshuhudia mafanikio ya kushangaza ya jamii za Afrika na Mashariki ya Kati na tunazipongeza juhudi zao. Ingawa tunaheshimu maamuzi yaliyofanywa na baadhi ya wapambanaji kuchukua mwelekeo tofauti, ni dhahiri kuwa uongozi bora ni muhimu kwa mafanikio ya pamoja. Baada ya Open Mainnet, ushindani utaendelea kati ya maeneo kuhusu KYC na migration, na Core Team ina uwezo wa kushughulikia hili kwa ufanisi. Kwa asili, maeneo yanayoonyesha mifano bora ya mazoezi yataongeza msaada ili kuhakikisha mafanikio ya muda mrefu ya mtandao wa Pi. Global Core Team yetu itajenga roho ya kujumuisha na kuheshimu maamuzi ya kila mmoja wa wapiganaji. Hata hivyo, ni muhimu kulinda umoja wa jamii yetu kuhusu GCV na kukuza ushirikiano kati ya jamii zote za nchi. Kwa kuzingatia matukio ya hivi karibuni, Global Core Team imemvua nafasi Bwana Joaquin kama kiongozi wa GCV katika Argentina na eneo la Kilatini. Kuanzia sasa hatakuwa tena balozi wa GCV. Tunakaribisha viongozi wapya kutoka jamii ya Kilatini kuibuka na kutetea malengo yetu ya pamoja. Tutakuwa tukikagua wagombea wanaowezekana kwa nafasi ya balozi wa GCV wa Kilatini hivi karibuni. Kwa kumalizia, ningependa kushiriki hekima ya methali, fimbo moja ni rahisi kuvunjika, lakini fungu la fimbo ni gumu. Methali hii inasisitiza kuwa umoja ni nguvu. Acha tuunganishe juhudi zetu kwa azimio thabiti na tufanye kazi pamoja kufanikisha malengo yetu ya pamoja. Kama nilivyosema katika mjadala wangu juu ya roho ya mashindano ya mashua ya Dragon, kadri tunavyoungana, ndivyo tunavyoweza kusonga mbele kwa kasi zaidi na juhudi zetu za KYC na migration. Kwa mabalozi wote wa GCV, nyinyi ni wanajamii bora wa jamii yetu. Ni muhimu msiruhusu nia na hisia zenu binafsi kudhibiti matendo yenu. Ni kwa kupitia ukuaji wa kiakili tu ndivyo mtavyoweza kustawi kama mabalozi wa GCV, na hii itapelekea maendeleo ya haraka kwa jamii yako na faida binafsi. Mgawanyiko unaotokana na mapendeleo binafsi mwishowe utadhuru jamii yako na wewe mwenyewe.